Huwezi kusamehewa juu ya malipizi ya dhambi. Watanzania msiwasamehe hawa mpaka walipize hiyo bilioni 2. Majizo na washirika wake watoe bilioni 1 na wasanii bilioni 1. Walisema tulikuwa tunatafuta riziki. Hakuna msamaha bila malipizi. Majizo na washirika wako wote ni bilioni 1 na wasanii wote kina Alikiba, kina Diamond, Rayvanny ni mwanangu sana, I'm sorry. Wasanii wote Nandy, Zuchu na nyinyi mchange bilioni ziwe bilioni hizi, alafu hizo bilioni 2 chini ya Wizara ya Sanaa, ili Watanzania wasamehe.
Moja. Mbili.
Kila mkoa kuna watoto yatima. Mfano tuseme Iringa, tuchague vituo hivi, aende Zuchu apeleke msaada, na Watanzania wao wanashuhudia.
Mbili.
Mbeya vituo, aende Rayvanny.
Mbili.
Mwanza aende labda Alikiba, vituo hivi.
Mbili.
Mtwara aende Harmonize, vituo hivi wote.
Mbili.
Dulla Makabila aende Dar es Salaam, vituo hivi. Yaani unaelewa vizuri? Hiyo ndio inaitwa malipizi ya nini? Rudia tena malipizi,
Alkisasu haq.
Rudia tena kwa sauti.
Alkisasu haku.
Yes, rudia tena,
Alkisasu haku.
Rudia,
Kisasi ni haki, haki yao kudai hicho kisasi.
Rudia.
Alkisasu haku.
Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, tumeshinda tukiamini, amina.
Tumemaliza.
Mashabiki, usione msanii kapotea kwenye mziki, kuna vita kagandamizwa. Mfano tu EP ya Lavalava ilikuwa sio kali, wakamkosa Mbosso, hatukuongea.
Yeah.
This is life, this is war.
Sababu hadi Harmonize alisema eti Angela walimlaghai kwamba atapelekwa hospitali
Yes. Sasa yuko wapi sasa hivi?
Hata Ibra kumbe walimpigia simu.
Yuko wapi sasa hivi Ibra? Country Boy yuko wapi? Akili. Mimi kabla ya hawa, wakati napambana Clouds, I'm telling you, waliambiwa maproducer, ukimrekodi Dudu Baya, nyimbo zako zote unazorekodi hatutapiga.
Eh bwana.
Maproducer wote waulize, hata akina Titachi, waulize akina Mazule Records. Sasa Mazule Records yeye yuko wapi? Alikuwaga studio yake Mabibo, yuko wapi? Lakini Mamba yuko wapi?
Upo hapa.
Mamba muhia. Sasa je, Majizo sasa hivi wewe ndo unatumika kuwanyonya wasanii, wewe ndo unatumika kuwaimbisha wasanii, na wewe ndo unatumika kuwaombea msamaha wasanii. Wewe ni jizi kama alivyokuwa kina Ruge. Kwa hiyo Watanzania wakwambie hivi, Majizo hakujua, Majizo hakuwa na roho hiyo. Ni sawa sana Diamond nilichomwambia Gadogo, tumeungana Wasafi Festival, tuna roho moja ya kuigandamiza Clouds, ila wewe unakoelekea unaenda kushikwa na watu ambao ni majizi mashetani, na wewe utakuwa shetani. Na ndio maana hakuna msanii shetani Tanzania kama Diamond, sababu wanaofanya biashara ni mashetani. Shanaelewa vizuri?